Asubuhi ya leo naomba tu niingie kwa dakika chache katika neno la Bwana, na ninaamini Mungu atabariki maisha yetu. Kichwa cha ujumbe wa asubuhi ya leo: God wants you delivered for his use. God wants you delivered for his use, for his kingdom use. Mungu anataka ukombolewe ili akutumie. Nisikize haya maneno. Kuna vitu Mungu ataweka kwa mikono yako pasina kukamilishwa. Hallelujah. Kuna vitu atakuaminia Mungu mpaka ukamilike kiwango cha kuvipokea. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. There is a way, there is a lifestyle. If you continue living, Mungu atakusongeza hatua nyingine. Bwana asifiwe sana. Na anataka ukombolewe ili akutumie. Mungu atumie watu walio katika vifungo. When God wanted the children of Israel to worship him in the land of Canaan, he commands Moses, go and liberate my people that they may serve me and worship me. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Yesu akaona mwanapunda amefungwa na anataka kumtumia. Akumtumia mwanapunda akiwa kwa kamba. Maandiko inasema akawatuma wawili, kawaambia, ingieni kwa mji unaowakabili, mtamuona mwanapunda amefungwa, mfungueni muniletee. Nataka kumtumia. God will never use you in bondage. He frees you first, then he uses you. Hallelujah. And there are some things ambazo zinaweka watu kwa bondages. One of them I want to us to face them this afternoon are what we call spiritual horns. Spiritual horns. Hallelujah. Spiritual horns ama pembe za kiroho. Pembe za kiroho. Pembe za kiroho. There are spiritual horns ambazo zikiinuliwa katika maisha yako, unaweza ishi kuhangaika. Unaweza kuishi maisha ambayo si yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Horns symbolizes authority. Whenever you read the word of God na ukutane na pembe, mara nikaona mnyama. I saw a beast rising from the sea with seven horns. He's talking of a kingdom and also authority or power over that kingdom. Horn symbolizes authority. And now, in other words, there are some authorities, if they are against your life, if they are over your life, you become a victim. Hallelujah. You become a victim. Unakuwa mwathiriwa, unaathirika na uchumi, magonjwa yakija unaathirika, visirani vikija unaathiriwa. Hey! Bwana asifiwe sana. Kukitokea vurugu yoyote, unajikuta wewe ni mwathirika. Hallelujah. Any kind of misplacement ikihappen in life, unajikuta yuko pale. Kwa sababu gani? Those arms of authority are fighting against you. And some horns, unless they are broken, unless they are dealt with, some of us will never enjoy what God called us to enjoy. Some of us will never receive whatever God intended us to receive. This is why it's very good, it's very fundamental to check yourself. Are there some evil horns operating against my life? If they are there, how do I go about it? Now, let us read the word of God. The book of Zechariah chapter number 1. Zechariah chapter number 1.
Verse number 18. Are you there, somebody? Some horns, until you deal with them, your lives become a mess. Nasema pembe zingine usipozishughulikia maisha yako yanaishi tu kuonewa. Unajiuliza, kwa nini mikosi ikianza ni mimi? Kwa nini visirani vikianza ni mimi? Vunja besi kidogo. Kwa nini vyote vikianza ni mimi? Why this? Why me always? What is happening? Hallelujah. Kumbe pembe zile zinaongea. They have authority over you. Authoritatively they are acting. They are working against your progress in life until they are broken. Watu wengine wanaweza kukaa kwa shida. Somebody read the word of God.
Zakaria 1:18.
Zekaria 1:18.
Biblia inasema, nami nikainua macho yangu
The Bible says, and I lifted up my eyes,
nikaona natazama pembe nne.
and I saw behold 2 4 horns.
Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda, ili kuwatawanya watu wake.
Verse 18, I will read Zechariah chapter 1, verse number 18. And I lifted my eyes,